Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Bila shaka ni siku njema sana, siku ya furaha, siku ambayo wamekusanyika Waislamu kuja kufungua Markaz Al-Hikma ambayo nyuma yangu mtayaona ni markazi ambayo ni mpya ndani ya mtaa huyu wa Jabe katika tarafa hii ya Mukaza ndani ya taifa la Burundi, markazi ambayo itafunguliwa siku ya leo, na imani kitakachotangulia itakuwa ni khutba ya Ijumaa ambayo itaanzishwa kupitia msikiti huyu na waumini ambao walioitikia na khatibu ambaye amepangwa siku ya leo kuja kuwahutubia Waislamu. Na baada ya hayo ndipo zitakapoanza harakati moja kwa moja za ufunguzi na kuweza kufungua rasmi siku ya leo. Ikiwa katika hali ya kusubiria, tumeketi hapa tukimsubiria Mheshimiwa Mufti aweze kufika kwa minajili ya kufungua chombo hiki au markazi hii ambayo ni Al-Hikma chini ya Masjid Zakaria Imrani Aisen na Cultural Center. Na hii ni ouverture ambayo imeitwa kwamba ni ouverture officielle ya harakati ambazo zitafanyika katika jengo hili. Ni Bujumbura leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Endelea kufuatilia Nusra TV, mengi utayapata baadaye. Usisahau kushare, kulike na kucomment, kadhalika weka subscribe yako hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ururongoye tukaba turi kumwe nawe akaba ari Kazi nyakubahwa mwaje muserukira mukuru w'igisagara ca Bujumbura, nyakubahwa mwaje muserukira umushikiranganji w'amasoko ntanganguvu, nyakubahwa mwaje muserukira ibihugu vyanyu hano mu Burundi, banyakubahwa murongoye amakartier atandukanye agize izone ya Bwiza na cane cane amakartier ya Jabe ya mbere, Jabe ya kabiri na Jabe ya gatatu, banyakubahwa mwaje muserukira amashirahamwe atandukanye agize ibisata by'idini ya Islamu ngaha mu Burundi, mwama muriko murakora igihe cose kugira ubwisilamu butere imbere, banyakubahwa mufise ibihagararo canke amabanga atandukanye ngaha mu gihugu mwaje kwifatikanya natwe, tuvuga tuti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je kubatanzi nitwa Ntahiraja Abdisalam, ku kazina k'ubuhizi nako bakaba bamenyere kunyita MC Salam, nkaba nagiriwe amahirwe uno munsi kuba turi kumwe namwe muri iki kibanza ciza, ikibanza giteguye neza cyane muri iki gihugu ciwacu c'u Burundi, kugira twifatikanye n'umuvandimwe canke mwene wacu Sheikh Ndikumana Ismail, twese tumenyereye ku izina rya Gogos, kugira twugurure iyi ngoro tubona mu maso yacu. Tukaba tubifurije ikaze muri ubu bwugamo bw'iteka no muri iki kibanza c'iteka. Murabona ukuntu hatuje. Imana ibane namwe kandi ibazigame. Tukore ibi bikorwa by'uno munsi mu mahoro ntangere, duheze ibi bikorwa mu mahoro ntangere, hama tuze kubandanya n'indi mirimo y'amabanga igihugu cadushinze mu mahoro ntangere. Banyakubahwa, imbere yuko tubandanya n'ibindi bikorwa byose, reka muri uno mwanya twiyegereze Imana, Canke twishire mu maboko y'Imana. Tumusabe umusore w'iwacu yabinonosoye, yavyize ku bahinga bazi kugorora indimi canke bazi kugorora ururimi, kugira Qur'an uko yamanutse ibe isomwe uko nyene. Tukamusaba umuhungu wacu yuko yovyaguruka ababijejwe baraba ukuntu bobitunganya kugira aza dusomere, hanyuma tubandanye n'ibi bikorwa vy'uno munsi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Mu maso yacu nk'uko baje kubivuga aba batimbo. Ikindi tumenya nuko aba batimbo bahejeje kutuvugiriza umurisho w'ingoma akaba ari abatimbo baje bava muri Mukaza, akaba ari abatimbo babishoboye baje baratogwa mu migwi itandukanye ikorera hano muri Mukaza. Nico gituma mabonye ibyo bakora yuko atari ibintu bito cyane, atari ibintu by'abantu bavuga ati niho bagitangura. N'abantu babimenyereye bahora baserukira Uburundi mu makungu, bagaserukira igihugu mu mahiganwa atandukanye. Muri uno mwanya rero reka tumusabe nyakubahwa Sheikh Ismail wo bita Gogos, nge niko tumumenyereye twese ngaha. Muri uno mwanya avyaguruke mu cubahiro ciwe, kuko uno munsi akaba yaduserukiye twebwe abasore, yaduserukiye kandi bikwiye muri wa mugambi wa leta wo gushikana igihugu muri 2026 ku gihugu giteye imbere, hanyuma nayo muri 2040 igihugu cifashe. Urumva rero twebwe abasore n'umunsi twaserukiwe, byakozwe n'umusore mugenzi wacu, murumva yuko ari ibintu byo kwishimira cyane. Reka rero tumuhe akaryo muri uno mwanya atubwire ikiri ku mutima. Ariko mu makuru dufise nuko iki kintu agitangura yavuga ati iki kintu ni indoto yiwe kuva akiri muto. Uno munsi rero tukaba turi kumwe ngaha, ya ndoto yiwe yipfuza akiri muto akaba yarayishitseko, kandi ikaba ijanye n'umugambi w'igihugu wo gushikana igihugu ku iterambere rirama. Na tukaba tumuhaye ikaze inshallah mu majambo yiwe make cyane adushikirize ijambo nyamukuru ry'uno munsi inshallah.
الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kustaka rehema na amani zimimikie kiumbe bora alikaitembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Isa Ndambuka, Mheshimiwa mjumbe wa Mea, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa wageni wetu rasmi ambao walikao kututembelea katika nchi yetu ya Burundi, waheshimiwa wote ambao walikao hudhuria hapa katika hafla hii ili ya kuweza kuungana na sisi katika ufunguzi wa santre hii biidhnillahi jalla wa ala, Mheshimiwa Kadhi wa Waislamu Sheikh Ali Sompwe na waheshimiwa wote, kila mmoja kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayompa, bila kumsahau mheshimiwa ambaye ni mjumbe wa ambasadi ya Algeria, Mheshimiwa Honorable ambaye yuko hapa, waheshimiwa viongozi wa Komibu katika kata hii, waheshimiwa wote ambao wako hapa, mashehe na maduati na maimamu, kila mtu katika nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Sina budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye kwa ufalme wake ametuwezesha na akatupa nguvu biidhnillahi jalla wa ala ya kuweza kuitimiza ndoto ambayo ni ndoto ya mutoto. Pindi tukapokuwa watoto nilikuwa nawaza sana na nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kunijalia pindi nitakapokuwa niweze kukadhimisha kitu katika Uislamu na Waislamu na watu wote wa Burundi ambacho watakuja ndani yake kunufaika. Ndoto yangu ya kuishia Burundi tu ni pindi nikapokuwa na miaka 12 naelekea katika nchi ya Holandi. Ndoto yangu nimebaki nayo wala sikuiacha. Nilikuwa nikilala nikiamka najiwaza, nasema ya Allah niwezeshe biidhnillahi jalla wa ala siku moja katika nchi yangu niweze kukadimisha lolote. Huenda ikawa miongoni mwa athari nzuri ambayo nitakayoiacha katika nchi hii biidhnillahi jalla wa ala. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona ametuwezesha kuweza kutimiza ndoto yetu na katika hali ya quality ambayo ni ya hali ya juu. Ndoto haikuwa ni kufanya tu kitu cha kawaida, ilikuwa ni ndoto ya kufanya kitu ambacho katika hali yetu, katika nchi yetu kitakuwa ni nchi ya haki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukubalia sote haya ambayo tuliyokadimisha ya Rabbal Alamin. Natoa shukrani zangu kwa viongozi tofauti wote pamoja na nchi yangu ambaye ilinipa nafasi ya kuweza na kusaidia ili kuweza kutimiza ndoto hii biidhnillahi jalla wa ala. Ninatoa nasaha kwa vijana wenzangu ambao wangaliki na nguvu ya kuweza kupambana na kujitahidi kuitumikia dini yao na jamii yao biidhnillahi jalla wa ala katika umri ambao ni umri wa ujana. Hakika umri wa ujana ni umri ambao ni umri wa nguvu na ni umri ambao kijana ana uwezo wa kuyafanya yote ambayo anaweza akafikiria biidhnillahi jalla wa ala. Natoa shukrani zangu kwa mara nyingine kwa wageni wetu rasmi ambao ni Zakaria Ichen na Alhaji Ali Ichen, ambao ni watu ambao walinisimama juu yangu baada ya kuanza na kuonesha nia yangu na jitihada kama wazee wangu ambao walikuwa wanilea katika nchi ya Belgiki huko, wakawa nyuma yangu biidhnillahi jalla waala, wakanishirikia Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwakubalia kwa kile ambacho walikachojitolea nacho billahi jalla wa ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cacu nkuko mukibona ni ikigo cubatswe ku buhinga bwa none kandi kigezweho nkuko muza kubibona umwanya tuza gutanga wo kuja kukigenzura ibitandukanye biri muri iki kigo. Nkuko mukibona rero ngaha benshi bahora bibaza yuko ari umusigiti, hari n'indi tuza kugenzura inshallah. Reka uno mwanya tubahe abamufashe mu mugongo, akaba ari bo Zakaria Imran Ichen, nawe nyene adushikiriza akajambo gato cyane. Kubona yahise mu gihugu cacu c'u Burundi ntiyogenda atacavuze. Twamwakiriye neza, turamwereka igihugu yuko ari nyabagendwa kandi ari igihugu kiryoshe kubamo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ik heet jullie allemaal welkom van harte. Meneer de president, meneer de burgemeester, meneer de gouverneur, meneer de mufti en alle geleerden die hier aanwezig zijn. Die heren, mevrouw, kinderen, dank aan allemaal iedereen.
Anasema ya kwamba anawakaribisha nyinyi wote, pakiwa ndani yake meya pamoja na mufti pamoja na kadhi pamoja na watu wote ambao walikao itika wito wetu biidhnillahi jalla wa ala, pakiwa ndani burgemestre, pakiwa ndani yani wote wageni ambao walikao hudhuria hapa, nyinyi wote anawakaribisha katika hafla hii.
Ik bedank Allah.
Yeah.
Ik bedank Allah dat ik deze vandaag de kans kreeg, deze opening van moskee en cultureel centrum van Zekeriya İçen. Meneer Sheikh Ismail mij deze hier heeft meegenomen, dat ik met hem samen kan werken. Deze project bedragen dat ik gedaan heb en praktisch is zeer groot verschil dan de theorie.
Anasema ninaitoa shukrani zangu na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona amenipa nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao walikaochangia katika projet hii biidhnillahi jalla wa ala. Namshukuru Sheikh Ismail Gogos ambaye aliweza kunifikiria na akanichukua na akaniweka katika miongoni mwa watu ambao tutakaoshirikiana katika kuitimiza kheri hii biidhnillahi jalla wa ala. Kile ambacho nilikachokitoa ni kidogo sana, na haya ambayo ninayaona hapa ambayo Sheikh Ismail ameyafanya ni makubwa zaidi ya kile kidogo ambacho nilikachokichangia ndani yake biidhnillahi jalla wa ala.
Sheikh Ismail heeft heel veel energie erin gedaan. Die heeft met mij meegewerkt. En de resultaat, Burundi, Bujumbura heeft hij zo'n mooie resultaat gebracht. De mooie moskee. Ik hoop dat iedereen daarvan profiteert. Dat iedereen daarvan plezier kan hebben. Dat is niet alleen moskee, maar dat is een multiculturele samenkoming van leren, activiteiten doen. Dat is allemaal iets moderner gemaakt dan vroeger of wat we gedacht hebben. En ik bedank jullie allemaal dat jullie hier aanwezig zijn. En dank je wel.
Anasema ya kwamba namshukuru Sheikh Ismail Gogos ambaye ni mtu mwenye kuwa na energy nyingi, mwenye kuwa na energy ya kuweza kufikiria mambo ambayo ni makubwa. Namshukuru kwa mara nyingine kuona amenichukua katika projet hii ambayo gisi nilikuwa nafikiria na mchango ambao nimeutoa ni tofauti na gisi nikavyoyaona kwenye ukweli wake. Maana nimetoa ni kidogo ambacho nimechangia katika fikra zangu, katika uwezo, lakini energy zake alitumia mpaka kuweza kufikia katika projet hii ambayo ni projet kubwa kiasi na gisi sikufikiria hivyo kama itakuwa ni hivyo. Ndio maana anasema atawaomba watu wote katika jamii hii ambao ni Waislamu na wale ambao sio Waislamu waweze kupata fursa kuweza kutumia santre hii ambayo ni santre ya Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu ndani yake pana mambo mengi ambayo ni ya culturel, watu wote wanaweza wakafaidika ndani yake. Pana mambo mengi ndani yake ambayo watoto katika hii quartier na watoto katika hii umma wanaweza wakafaidika, hata wasiokuwa Waislamu. Pana mengi ambayo humu ndani mtakayoyaona wanaweza wakafaidika ndani yake. Na anasema nawakaribisha kwa mara nyingine biidhnillahi jalla wa ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cyane. Nkuko ahejeje kubivuga, avuze ati iki kigo burya si c'abayisilamu gusa, iki kigo n'abayisilamu n'abatari abayisilamu. Iyo tuvuze ikigo haba hari ibintu bitandukanye bikorerwa muri ico kigo. Hariho ibijanye no kubaka imitima y'abantu, hari ibijanye no kwiga imyuga canke indimi zitandukanye, akaba ari ibintu ivyo abantu batandukanye bakeneye mu buzima bwa misi yose. Ni ukuvuga yuko rero atari abayisilamu bonyene bazokwinjira muri iki kigo, n'abandi bantu bose baba cane cane muri iyi micungararo, cane cane iyi quartier ya Jabe, abana bo ngaha cane cane bakaba bahaye ikaze. N'ahantu hatuje, n'ahantu hateguye mu buryo bwa none, namwe muraza kuvyibonera ukuntu hubatse. Imana yanje, je utaza kubishima sinzi. Sinzi n'ukuri ko Imana utaza gushima ukuntu ikigo gitunganije cubatswe mu buhinga bwa none. Muri uno mwanya rero tutarinze kurandira, reka tumwakire ambasaderi Issa Ntambuka yaje aserukira umushikiranganji, nawe nyene adushikirize kuri uno munsi w'iwacu. Twebwe abajene twashoboye gukora ibintu bikomeye cyane muri iki gihugu c'iwacu, nawe nyene ngira no kuza kudukeza no kudusabira ku Mana dutere imbere nk'umuzinga, dukore n'ibindi birushiriza ibi mubona uno munsi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuona japokuwa habari hii nimeipewa sekonda tu hii ili nizungumze niaba ya waalikwa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametupa uhai na vile katufikisha hapa, aturudishe nyumba zetu kwa salama na amani. Jambo lingine, ninapenda tu kumshukuru kijana wangu kwa sababu ya kuona Mwenyezi Mungu kamjalia kuhakikisha ndoto yake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na hao wafadhili ambao waliomshindikiza katika kutufanyia jambo lizuri kama hili. Nasema ni kujaliwa kwa sababu ni wengi vijana wetu ambao wanaishi huko nje zaidi, na penyewe nawapongeza pia, wako wanatuletea maendeleo mijini kwetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa sababu hawakung'ang'anizwa na mtu kuja kutuletea maendeleo huku. Ila kwa hii kazi tumekuja hemo leo, ni wachache wenye wanafikiria kama haya yenye Ismail kafanya leo. Niwaombe tu wangini waige mfuano. Kesho na kesho kutwa tuone ingini santre inawekwa kama vile Makamba, kama vile Muyinga na ingine mikoa, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu neema haziwezi kuishia tu Bujumbura tu, hapana. Watu tufikirie kupanua neema ili Waislamu ndugu zetu na wasiokuwa Waislamu wanufaike na mambo mazuri kama haya. Niwaombe tu radhi ndugu zangu waalikwa, kwa sababu nyakati ziko zinarepa. Wale ambao watapewa tena kauli tuwe tusizidishe maneno sababu na laasiri inaingia.
Sina zaidi. Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Mwenyezi Mungu tunakuomba udumishe amani katika nchi hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba viongozi wape umri mrefu wa kutumikia jamii. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Turamushimiye cyane ambasaderi ku ijambo ryiza mu mwanya muke cyane ahejeje kudushikiriza, akaba ahimirije abasore canke urwaruka ruri hanze canke ruraha gukora nk'ibi Ismaili ahejeje kudushikiriza uno munsi. Inshallah muri uno mwanya rero mu gusozera amajambo atandukanye, reka mu cubahiro ciwe nyakubahwa Mufti arongoye umuryango w'abayisilamu mu Burundi tumuhe akaryo nawe nyene yadushigikire nkuko yama yabidutumye abajene gukora ibishoboka kugira duteze imbere igihugu c'iwacu. Reka tumuhe aka karyo inshallah agerageze gushimangira kuri bimwe nyene yama yatubwiye imisi yose. Naam, karibu mheshimiwa.
Murakoze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Banyakubahwa mwese duhereye kuri qadi w'igihugu cyacu Burundi, banyakubahwa bashekhe bakuru bakuru, banyakubahwa bashitsi bahire, banyakubahwa mwaje muserukira maire de la ville, banyakubahwa mwaje mushikira ubushikiranganje butandukanye, eka mwese banyakubahwa muri mu burongozi bw'umuryango w'abayisilamu COMIBU ku rwego rw'igihugu, n'abandi bose mwese mu cyubahiro ciwe, mu nkundire ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mwishure nk'abantu banezerewe ko uyu n'umunezero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, hapo safi. Hapo safi. Banyakubahwa rero ni umunezero ntangere mu muryango w'abayisilamu. Kuri uyu munsi uri hejuru turonse umujene, umusore yiyumva akavuga ati jewe mu iterambere ry'igihugu ntegerezwa kugira ico nterereye. Mbonereho akaryo ko gusaba n'abandi bajene bose aho bari bagire ico baterereye. Mugabo nce nsaba kandi imisi yose kugira ngo iterambere rigire ico rimaze ritegerezwa kugira isoko. Ritegerezwa kugira isoko. Nk'ubu dutegerezwa kumva yuko abarundi twese aho turi dutegerezwa kugira isoko ubwa mbere ry'iterambere rikomoka ku gihugu cacu kirongowe na Sebarundi. Tuvuze duti dutegerezwa kugira intumbero y'igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Aho twese tusha twogera ngaho nyene tugakorera kuri iryo terambere kugira ashobore kugira. Ndatanga akarorero mu rugo, serugo avuze ati tugomba dukore uko, abana bakaja ukwabo, umukenyezi akaja ukwiwe, iterambere ntirishika, bica vyononekara. Nje nsaba natwe rero mu muryango wacu w'abayisilamu COMIBU mu Burundi tumenye yuko dufise intumbero. Dusabe abajene, abatama, abatwumva bose, abakenyezi, abamama, dufashanye. Hariho umugambi w'iterambere, projet ihambaye twihaye mu muryango wacu w'abayisilamu COMIBU. Ni uwuhe? Ni uwo kubaka aho haruguru ibiro bikuru, siège national de la COMIBU. Abayisilamu bose mu Burundi, intara zose, uwo mugambi tuwugire uwacu. Ari naco gituma dusaba abantu bose bafise imigambi itaratangura, abafise yatanguye tuzobiyaga, abafise itaratangura babanze babangire tuje mu mugambi umwe gusa mu ntumbero kugira ngo dutere imbere. Tukijebajeba hirya no hino, naho woshaka ugatera imbere, aho ukomoka inkomoko atakiragenda, iryo terambere ntiriboneka, nta nubwo riri considéré.
Riri inconsidérable. Kugira rero ribe considéré nuko guhera ku isoko tuba duhagaze neza gushika hasi. Igisabo canje cari ico. Hama nje mboneraho akaje ko gusaba imbabazi alhudur, abantu baje mwatwitavye, duhereye ku bashitsi. Mu bisanzwe mu Kirundi bavuga ngo umukuru ngo ntaceregwa ngo arafatirwa, ariko mugabo naho hari igihe bigorana ugasanga vyagoranye. Ukuba twabatebeje ngaha ntivyatuvuyeko, twari dufise abandi bashitsi, acagira ikibazo c'uko asubira inyuma, yari kugenda kuwa gatanu kuwa mbere, mugabo iyo yaje ava bamutelefona yuko hari ikibazo kibaye, biba ngombwa yuko agenda inyuma ya Ijuma direct. Biba ngombwa yuko tuja kumufasha ama procedure kugira ngo ashobore kurira indege. Nico gituma umuntu twacerewe. Twizere yuko mwatubabariye inshallah. Mu gusozera nsabe uyu n'ingoro y'Imana. Ingoro y'Imana ni umuco. Nube umuco ku Bayisilamu, ube umuco mu karere, ube umuco mu mitima yacu, ube umuco w'abazoyisengeramo, ube umuco muri iyi quartier. Almasjid, iyo tuvuze umusigiti ni umuco. Nutube rero umuco mu mitima yacu, utumurikire, umurikire aba bashehe bose bari ngaha, umurikire abadukomokako bose, umurikire n'abayisilamu bose, ibe ikimenyetso c'uko abayisilamu dushize hamwe. Maze rero mu nkundi ngeze ngaha insha Allah taala, mu ntumbero yo kubungabunga umwanya, Imana ihezagire abashoboye gufatikanya na Sheikh Ismail, abo bashitsi twabonye. Twumvise yuko umenga ni Zekeria Imran Ichen, Imana imuhezagire, ihezagire n'uruvyaro rwiwe, hama na Ismail, Imana imumurikire, n'abandi bose twese twaje ngaha, kuko ibintu kubikora wenyene, nawe gituma twaje natwe. Imana iduhe umuco, itumurikire insha Allah taala, hama iduhe firdaus al-a'la min ghairi hisabin wala adabin sabiqin, iduhe n'imihezagiro kandi mu ngo iwacu, mu ruvyaro rwacu. Hama iduhe n'iterambere mu gihugu cacu. Imana ihezagire n'indongozi z'igihugu cacu. Maze twese tuze twisange mu bwami bw'ijuru tuvuga duti: sangwe bagwana mu nda, sangwe bagwana mu nda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, turabaha ikaze ba nyakubahwa bacu mutwugurura icese iki kigo, ikigo kigiye kuduha umuco cyangwa kigiye kutwigisha umuco mu mitima yacu ndetse n'igihugu cyose rusange. Takbir! Takbir! Turabahaye ikaze, turabahaye ikaze.
Pia ilihimiza hilo jambo. Kwa hiyo sehemu za choo, sehemu ya kutawadhia, wakisali wako sawa kwenye tapi nzuri, ni hivyo inshallah. Acha tuendelee na upande huu huko wa kwanza hapa kuna wageni rasmi wa hii senta ambao tunapokea. Hao wageni tunapokuwa tunawapokea, Uislamu na unatuhimiza tuwakirimu. Sasa haya ni mazingira ambayo tuliandaa ya kuweza kuwakirimu, ikiwa ni sehemu ya kupikia chakula chao ambacho kitakuwa kiko halali na chenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu kitakuwa kimeandaliwa na sisi wenyewe. Mgeni anapokuwa amekuja, labda anakuwa yuko na sheria zake au sharti zake ambazo hotelini hawawezi kuzitimiza, lakini sisi hapa anapokuwa yule mgeni ametuambia zile sheria au kutokana na magonjwa yake, tunaandaa chakula kutokana na yule mgeni jinsi alivyotuambia.
Nenda tu hapa.
Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tuliandaa, kila kitu kiko salama, na hapa ikiwa ni yule ambaye atakuwa na inshallah.
Tuende tuzunguke hivi ili tuone hivi.
Hii ndio tunaita cuisine hiyo. Na wapishi wa kisasa watakuwepo hapa ambao wanazingatia afya za binadamu. Na hii Mheshimiwa Mufti, ikiwa tunaingia kwenye ofisi zenyewe za senta yetu hii, kwenye ofisi yetu hii Mheshimiwa Mufti, yule ambaye atakayekuwa ametembelea hapa, kuna wale ambao watampokea. Hawa ndo dada, kuna kaka yuko hapa anaelekezwa lile ambalo analihitaji, watampokea na wataweza kumwelekeza kile kitu ambacho anakihitajia, wenyewe watamuelekeza.
Anaweza kuhitajia shekhe, anahitajia mwalimu, anahitajia
Na maji pia ya kunywa tumeweka, kwa sababu kuna mtu anakuja akipanda hii etage kidogo anahema. Sasa maji kidogo ya kumtuliza inakuwa yuko hapa. Kama atasema ya baridi au ya moto inamsaidia hivyo inshallah. Alafu upande huyu zungumza, hii senta hii itatusaidia mambo mengi sana, si msikiti tu, kuna mambo tofauti. Ni sale ya konferensi mnaona imekaa kisasa, na pale kutakuwa ikra au kutakuwa projector ambayo itasaidia wale ambao wanaweza kuja kuomba hapo, wanasema tuna shida ya kufanya jambo letu au tuna shida ya kuandaa mradi fulani. Yote yanaweza kafanyika hapa vizuri sana, tunaweza tukachukua nafasi ya kukaa inshallah. Mikutano hiyo ya kuandaa kila kitu, kuna mambo ya wifi ya kisasa ambayo tutayaweka hapa ili watu ambao wanaweza kuwa na shida ya kufanya ile mikutano ya kimataifa.
Naam. Baba, marhaba. Picha naam. Nini wakani mufti wel beetje met ons plaatje. Hapana, sema mufti anasema tupige picha. Naam.
Naam, hapa inaweza ikafanyika mikutano ya kimataifa kwa sababu kutakuwepo zile wifi ambazo zitawezesha watu kupata mawasiliano kwa wepesi au kusearch kile ambacho wanakihitaji waweze kukipata kwa wepesi, yakiwa ni mazingira bora ambayo watu wanaweza kukaa wakashinda hapa.
Mufti anaomba picha.
Kama tulivyoona upande kule kuna sehemu ya kupikia chakula, yani komandi ya chakula ikatoka ikawakuta hapa, wakaendelea na shughuli zao. Kuna sehemu ya ibada iko pale, kuna sehemu ya maji. Unaona mtu anaweza akaingia hapa akamaliza mambo yote bila tatizo lolote, akatoka hapa na kwenda nyumbani kwa wepesi inshallah.
Tayari picha.
Naam, biro mixte kama inavyoonyesha hapa, watu tofauti wanaweza katumikia hapa. Panaweza kwa contable anaweza kukaa hapa, yule ambaye anaandaa mambo ya project akakaa, kwa sababu kila kitu kinakubali. Ndio biro tuliota ni mixed. Yaani haichagui ni wetu watu wote ukikaa hapa watakuwa wanatumika kitu kimoja, hapana. Kwanza kwa watu sawa na viti, kuna viti moja mbili, kuna viti vitano, kunaweza kuwa kuna vichwa vitano viko vinaandaa mambo matano hapa. Yakatokea kwa pamoja, yamependeza inshallah. Ndio biro yetu mixed iko hapa. Kama jinsi tulivyozungumza, na njaa haiwezi kuwasumbua kwa sababu tuna cuisine iko karibu yao inshallah. Naam.
تفضل أبصار، تفضل pita pita mbele pita mbele.
Naam. Na hapa tukiwa tumeingia hapa kuna
Mufti kai. Mufti tafadhali tafadhali.
Tufungulie.
Tafika na sinya sign sasa hivi au tumalize visite kwanza?
Tuendee kwa moja kwa moja.
Tuendelee kwa moja moja. Il faut gagner le temps. Sawa.
Naam, tukiwa tunashuhudia hapa mufti wetu akisaini kwenye kitabu cha heshima
Hawa. Pata picha, watu wa picha, watu wa picha.
Sogea sana. Sogea sana.
cha senta
Watu
Tunakamata sana.
yetu hii au kituo chetu hiki cha Al-Hikma, picha nzuri
wa picha, watu wa picha.
Narudia nyuma kidogo.
ambayo inashindikizwa na maandishi bora ya Sheikh wetu ambaye ni kiongozi wa Waislamu nchini Burundi.
Toka hapo.
Tunashukuru sana mufti kwa heshima ya kituo chetu hiki.
Aujourd'hui, en date du 25/4/2025, la représentation légale du bureau de Mufti du Burundi, communément appelé Comibu en sigle Communauté islamique du Burundi, saisit cette occasion d'inaugurer un centre appelé Al-Hikma Masjid Zakaria Imran Ichen Culture Center. Nous profitons de cette occasion de remercier M. Ismail Shaban Gogos de son effort comme initiateur du projet, tout en rappelant les autres de contribuer comme lui. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Murakoze cyane ku majambo meza cyane agize iki kigo agiye kutwubaka, agiye kuduha n'imigisha myinshi kugira turangure ibikorwa twiyemeje inshallah.
Twise VIP. Iki cumba ni icumba kizokwakira abashitsi b'iwacu tuzoba dufise kugira ntibaje gutanga amahera kandi baje gufasha Uburundi. Dushobora kubaraza hano uburaro bukwije ibyangombwa kugira wa muntu uze wa mushitsi wacu abashe kubaho neza mu minsi azobaje kutugendera ngaha i Burundi, atekanirwe mu vyiwe no mu biwe atankomanzi.
Mgeni wetu rasmi kuja hapa ensuite ijtimaat, durus hapa hapa hata watatu wanaenda
Murabona ukuntu hateguye, akaba ari icumba cagutse gikwije vyose na toilette ikaba iri ngaha nyene indani. Urumva aha ntazogira impungenge zo kuvuga ati ngo pasiporo iwe yatakaye canke ngo baje kumufata mu kanigo, nta bizoba bikihari kandi kuko azoba ari mu maboko atekanye.
Nyama tu mwanangu.
Ibyo byose Imana ibaje imbere mu kazi kayo ka misi yose kurongora abayisilamu, ibahe inguvu zikomeye, ibahe n'ibishoboka byose kugira mudushikane heza inshallah, nk'uko Imana ibasaba n'abategetsi cyangwa abatwara Uburundi babiduhimiriza iminsi yose inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murabona ko ibirasi bikwize ari ikirasi gikwije ibyangombwa kiri ku rwego novuga ko ari urwego mpuzamakungu.
Ni ngazi tatu. Unaweza kuzitumia tu
Ikaba ari ikirasi ca mbere na akaba ari tukaba dufise ibirasi bitatu ngaha, tukaba dufise abazoba bari ngaha barashobora ntibazomanuka hariya hepfo ngo bagiye kurondera ntuzenye aho bihagarika, aha nyine ibyangombwa byose bizoba biri ngaha. Amanutse hariya azoba agiye gutakambira Imana canke.
Na shehe wetu Sheikh Ismail, kwanza kama media tunazitoa pongezi kwa kile kitu ambacho tunaweza kukiona mida hii. Ni kitu kikubwa katika jamii yetu ya Kiislamu, ni hatua ambazo tunazipiga kwa nia ya kutafuta maendeleo katika jamii yetu ya Kiislamu. Tunasema hongereni sana, Allah kulipeni kheri kwa kile ambacho mmeweza kukikamilisha kwa siku hii ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 4 kwa mwaka.
Asante sana. Asante sana. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametuwezesha kufikia ndani ya siku kama hii na kuweza kufungua santre hii biidhnillahi jalla wa ala, na natoa shukurani kwa media zote za Burundi ambazo za Kiislamu ambazo zimehudhuria kuja kuchukua matokeo haya. Mwenyezi Mungu awazidisheni kila kheri na ajalie kila siku kuwa katika barabara ya kheri kama hii ambayo mnakaifanya kila siku inshallah ya Rabbi.
Tayari uzinduzi rasmi umeonekana. Je, mtaruhusu tuulize jumba hili au santre hii ilianza kutengenezwa mwaka gani na imemalizika kwa muda wa kiasi gani inshallah?
Santre hii imeanza kutengenezwa mwanzo wa 2021 biidhnillahi jalla wa ala, na leo katika mwaka wa 2024 imeweza kumalizika karibia miaka mitatu na nusu inshallah. Lakini timing ilikuwa ni miaka mitano. Nilikuwa nimejipa miaka mitano inshallah biidhnillahi jalla wa ala ili kuweza kumaliza. Lakini Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na akanipa taufiki ndani ya miaka mitatu na nusu ikawa imekwisha inshallah.
Kwa yale ambayo tumeyazingatia, kwa yale ambayo tumeona, tayari kuna ofisi maalum ambazo zitakuwa zipo humu ndani, kuna masomo tayari. Tayari msikiti umeweza kuzinduliwa, tayari kituo kimeweza kuzinduliwa. Je, shughuli rasmi wanafunzi kuanza kusoma, wafanyakazi wa aina yoyote ile ambayo watakuwa wanahitajika katika ofisi ambazo zipo tayari ndani, kinaanza lini na tutarajie tutaitwa tena ili tuonyeshwe sasa mambo yameanza inshallah kwa mwaka.
Moja kwa moja nadhani kuanzia Ijumaa tatu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi itakuwa imeanza hapa ofisini na kuanza kupangilia sasa mikakati namna gani ofisi zitaanza kufanya kazi na mikakati ya kuweza kupangilia santre itazungukaje biidhnillahi jalla wa ala. Lakini kuanzia Jumatatu kazi itaanza moja kwa moja na kuanza kupanga na kila mtu katika sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amempa na ujuzi wake, ili tuweze kuweza kuyapanga ili tuweze kuanza biidhnillahi jalla wa ala shughuli za hapa kwenye santre inshallah.
Na Tayari ni msikiti ambao umekuja, ni santri ambayo imekuja katika sehemu ambapo palikuwa pazoeleki kuwa na msikiti, sehemu ambapo palikuwa pazoeleki kuwa na kitu kikubwa kama hichi. Fikra hii ya kuleta msikiti hapa ilikuja vipi inshallah?
Madhumuni makubwa ni kwa sababu huyu mji wa Jabe kwanza tunazaliwa sisi palikuwa ndani yake msikiti. Msikiti ambao tunaojua ni mbali sana hapa kwa Mwalimu Abdi, na katika hii sehemu pana Waislamu wengi ambao wanaikaa katika hii sehemu walikuwa wanapata usumbufu kwenda kusalia huko juu. Hiyo ni fikra, hiyo ni madhumuni ya kwanza. Madhumuni ya pili, sehemu hii ambapo pamejaa ndani yake ambao sio Waislamu, tumetamani tuweke kitu kama hichi insha Allah, na ili tuweze kuwalingania na kuonesha uzuri wa Uislamu na kuonesha kwamba Uislamu ni dini ambayo haikuishia kwa Waislamu peke yake, isipokuwa ni dini ambayo inawalenga na wenyewe kwa katika itikadi yao, katika kuonesha Uislamu ni kitu gani kupitia katika tabia zetu, kupitia ona sante tumeifungua, ni kile tumeifungua kwa watu wote waweze kuingia, watu zao wasome, wafanye makurdi swar biidhnillahi jalla waala, katika hali ya ataayush, ili tuweze kuishi nao, kwa sababu hawa ni ndugu zetu katika ubinadamu biidhnillahi jalla waala, na tunaruhusiwa kuwafanyia wema kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha.
Mjengo huyu au santre hii imejengwa katika uwezo ambao unaonekana ni uwezo mkubwa, na unaomba kuhifadhiwa, unaomba kulindwa, unaomba kutunzwa. Je, jambo hili la kutunza nyumba hii tayari limewekwa katika mikono salama?
Jambo hili la kuweza kutunzwa nyumba hii, kwanza jambo la kwanza baada ya hapa pana next ambayo inafuatia ni kuitafuta wakfu nyingine ambayo itakuwa ni jumba au itakuwa ni wakfu ambayo inabidi iandaliwe ili ya kuweza kuendeleza santre hii. Hiyo wakfu itaandaliwa ni wakfu ya kibiashara ambayo itakuwa inaleta hela na zile hela ziweze kuendesha hii santre. Inaweza kuwa ni mapartema, inaweza kuwa ni hospitali ya Kiislamu, inaweza kuwa ni projet yoyote ile, lakini ya kudumu ambayo itasaidia kuja kuendeleza santre hii biidhnillahi jalla waala. Na hiyo kwa sasa tunaifanyia kazi moja kwa moja na yenyewe inshallah.
Neno lako la mwisho kwa Waislamu baada ya kufanikisha jambo hili.
Neno langu la mwisho kwa Waislamu, na natoa shukrani zangu za dhati kwa kila yule ambaye alikaitika wito wangu huyu biidhnillahi jalla waala. Mwenyezi Mungu kama gisi waliwaleta kwa usalama awarejeshe kwa usalama ya Rabbal alamin. Na wetu vijana wenzangu tuweze tusikati tamaa, tusikati tamaa insha Allah biidhnillahi jalla waala. Vijana wenzangu tuamke biidhnillahi jalla waala, tuwe na nia nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na maambisio ya hali ya juu. Kila kitu kinawezekana biidhnillahi jalla waala, ikiwa kama nia zitakuwa nzuri na maambisio yatakuwa yako vizuri na misio zitakuwa ziko wazi na vizio zitakuwa ziko wazi, biidhnillahi jalla waala tutafika.